Katika maisha yangu mimi mpaka nimekuja kukutana na madhabahu ya uzima na amani, sikuwahi kufunga kabisa kabisa. Na
Hebu subiri dada, hebu rudia hapo, rudisha nyuma kidogo.
katika maisha yangu tokea nimezaliwa mpaka nimejitambua, nimekuja kukutana na madhabahu ya uzima na amani, sikuwahi kufunga kabisa.
Ulikuwa Muislamu, Mkristo?
Na huwezi amini, mimi nilikuwa Mkristo na nilishawahi kuokoka, lakini sikuwahi kufunga. Ila hicho kitu nimekuja kukigundua, kumbe kuna namna ambavyo shetani alikuwa ananitumia mimi bila kujua, na nilikuwa naona ni kawaida. Mimi kipindi changu cha nyuma kabla sijakutana na madhabahu ya uzima na amani, nilikuwa nikiumwa njaa. Yaani nikiumwa na njaa ilikuwa ni ugonjwa, ninatetemeka, kichwa kinaniuma, yaani siwezi kufanya chochote mpaka nile. Kwa hiyo nilikuwa naona kufunga mimi siwezi. Na kabisa nilikuwa nishakubali mimi kufunga siwezi. Sasa mimi nilikuwa huwa nina tabia moja, nikitoka kazini, kila nikitoka kazini lazima nipite kwa dada yangu Lina nikamsalimie, au nisipopita naenda nyumbani kwangu narudi tena kwa dada Lina namsalimia. Sasa kuna siku zingine nilikuwa nikienda kwake nakuta kabisa hapa hapakuwa na dalili ya chakula hapa, naona kabisa hapa hapajapikwa. Nilikuwa nikimuuliza dada, hivi mbona kama hamna dalili ya chakula?
Unaona hapo patupu kabisa.
Patupu kabisa. Nikimuuliza dada, mbona kama vile hamna dalili ya kupika? Ananiambia nimefunga. Nashangaa. Naambia dada umefunga? Ananiambia nimefunga. Yaani hauli, na maana hauli. Ananiambia ndio siri. Nimefunga siku nzima. Na nikijifikiria mimi kweli hivi mtu anaweza kafunga, huyu ananitania. Sasa siku nimekuja kwenye madhabahu ya uzima na amani nikakutana na baba. Baba akaniambia kwa haya matatizo yako unatakiwa ufunge. Nikamwambia sawa baba, nitafunga. Lakini moyoni mwangu kweli nilikuwa natamani nifunge, japo nilikuwa naamini ni uongo, yani kweli hamna kitu kinaitwa kufunga. Nikasema ngoja sawa nitafunga. Nilipotoka kuongea na baba nikamwambia dada Lina, nikamwambia dada, eti baba kuhani ameniambia nifunge. Dada akaniambia sasa utanyooka, yani utafunga. Nikamwambia mimi? Akaniambia ndio utafunga. Hiyo jioni ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo kesho yake ilikuwa ni Ijumaa ya mkesha. Hiyo siku ya Alhamisi jioni tumeenda kuemea, nikaemea ndizi kwa ajili ya kulia wali usiku. Dada akaniuliza, mbona umenunua ndizi nyingi? Nikamwambia hizi ndizi nitazitenga mara mbili. Nitakula usiku, halafu nikiamka asubuhi nitapika kabla sienda kazini, nitakula ili nijiandae na mfungo. Dada akaniambia hiyo roho yako inayokufuata hiyo ya kula kula hiyo ishindwe kwa jina la Yesu. Nikamwambia dada unasemaje? Akaniambia hiyo roho ishindwe, hiyo roho yako ya kula kula ishindwe na hautakula, utafunga. Nikasema sawa dada, ngoja tuone. Nikala chakula cha usiku. Sasa nikaingia kwenye maombi usiku, nimepiga maombi, nimepiga maombi. Sasa ikafika wakati nimwambie Yesu kuhusu jambo langu la kufunga. Nikamwambia Bwana Yesu, wewe unanijua vizuri, unajua udhaifu wangu mimi nilionao kwenye njaa. Nikiwa na njaa unajua udhaifu wangu mimi naoupata. Alafu unamwambia baba kuhani aniambie mimi nifunge. Kweli? Nikamwambia kama kweli Yesu.
Jamani, kumbe na mimi nimepigwa maombi
Nikamwambia kama kweli wewe Yesu ninayekuamini, wewe ndiye uliyemwagiza baba kuhani aniambie mimi nifunge, nitafunga. Lakini kama sio wewe, baba kuhani ameniambia tu yeye kama yeye nifunge, sitofunga. Ila kama ni wewe, ila nataka niwaambie waumini wenzangu wapendwa, kama ulikuwa huamini kwamba baba anaagizwa na Bwana Yesu, naomba uamini kuanzia leo.
Bado, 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 bado sijasikia vigelegele kwa huyu Yesu unayemtukuza. Sijasikia shangwe.
Naona tu wa Yesu tu ndo wameinuka.
Kwa kweli nilipomaliza kufunga, nilipomaliza kufanya maombi, nikalala. Nikaamka asubuhi. Mimi wa asubuhi nikiamka naangukia kwenye sufuria. Yaani hiyo ni kawaida. Nimeshazoea, lazima niamkie kwenye sufuria kwa sababu ya ile njaa inapokuwa inaniumiza.
Yaani kama sheria.
Kama sheria. Nilipoamka asubuhi nashangaa, mbona sina njaa? Hivi nitafunga kweli? Sasa nikafunga. Nikafanya maombi asubuhi kama kawaida, nikaenda kazini. Mimi pale kazini kwangu wanajua mimi ni kula kula. Wananijua kabisa, bosi wangu ananijua mimi ni kula kula, na huwa anizuii kula kwa sababu tangia nimeanza kazi nimwambie mimi Na tatizo la njaa, njaa ikiniuma siwezi kufanya chochote mpaka nile, na yeye akakubali. Sasa siku hiyo nimeingia kazini, nimepiga kazi kama kawaida, nimepiga kazi kama kawaida. Sisikii njaa. Nikafanya kila kitu kinanyoka kinaenda kwenye mstari. Mpaka bosi wangu akaniambia, Viki, vipi mbona kama leo sikuelewi? Nikamwambia hautanielewa. Leo niko tofauti ya vile ulivyonizoea. Niko tofauti. Nikafanya kazi zangu, nimemaliza. Mimi natoka kazini saa 7 mchana ile, natoka kazini. Sasa pale kazini sisi tunauza chai pale kazini. Kwa hiyo kama kuna vichapati chapati vimebaki, vimandazi, vitumbua vitumbua, bosi we unavipiga na bosi ananipaga vingine, ananiambia beba nenda navyo.
Lazima uvipige.
Sasa vilivyobaki bosi akaniambia vipi mbona uchukue? Nikamwambia mimi leo sibebi chakula. Leo sibebi chakula leo. Nikaondoka nikaenda nyumbani, na siku hiyo ilikuwa siku ya mfungo Ijumaa, sasa ile siku ya mkesha Ijumaa. Kwa ile mchana tukaja hapa, tulikuwa tuna mazoezi ya maigizo, nikaja nikafanya mazoezi ile mchana, jioni ikaingia maana ni mkesha sasa. Tumeanza mkesha, sijala chochote na niko vizuri. Tukaanza mkesha na zile ekaeka zote za mkesha mpaka asubuhi sijaweka chochote tumboni na niko vizuri. Nimeenda kuonana na bakuani asubuhi, akanibariki, akanipa mafuta, nikaenda nyumbani, nikawa nimeshachelewa tena, hapo hamna tena kula, ikabidi tena niende tena kazini. Chakula nimekuja kunywa chai saa 5. Hakuna kutetemeka, hakuna kutetemeka, hakuna kuishiwa nguvu, hakuna njaa kuuma, hakuna kichwa kuuma. Niko vizuri kabisa.
Yaani vizuri kabisa.
Wewe uliyekaa kwenye kiti, maana yake hujaelewa kile Yesu amemtendea kwenye maisha yake. Hebu mshangilie Yesu. Haleluya.
Malizia ushuhuda wako.
Sasa faida niliyoipata kwenye kufunga, faida niliyoipata kwenye kufunga mimi kwa kipindi cha nyuma, kwa wanaonifahamu, nilikuwa na mwili mkubwa, nilikuwa mnene.
Ulikuwa mnene.
Nilikuwa mnene. Lakini pamoja na kwamba nakupungua mpaka nimefikia wakati huu hivi nilivyo, bado nilikuwa naisikia ule uzito wa mwili wangu. Yaani nilikuwa najisikia kabisa mimi ni mzito.
Ulikuwa mzito.
Mambo yangu yaenda kiuzito uzito taratibu. Yaani mimi kutembea kwangu huwa ni taratibu, mambo yangu huwa ni taratibu, hata kufikiria pia nilikuwa nafikiria taratibu, yani kila kitu nakichukulia poa poa, uvivu uvivu kila wakati. Lakini tokea nimefunga, yani mwili wangu ni mwepesi.
Mwepesi kabisa.
Ni mwepesi kabisa.
Hebu ruka juu kwa jina la Yesu. Wewe makofi.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu na huo ndio ushuhuda wangu.
Amen.
Barikiwa.